Watu wangeminywa kwenye kodi na vitu vyao. Hatusemi makanisa, lakini wanaouza vitu kwenye madhabahu kodi. Serikali chukueni kodi. Ninyi ambao mnaenda kwa watu wajipiga mkorogo, nyie mmevurugwa. Mi hata mwanangu ajipige mkorogo wa kiume na hatuelewani. Vitu kwenye madhabahu kodi. Serikali chukueni kodi. Ninyi ambao mnaenda kwa watu wajipiga mkorogo, nyie mmevurugwa. Mi hata mwanangu ajipige mkorogo wa kiume na hatuelewani. Mtumishi wa Mungu anajipiga mkorogo. Hapo watu yani mimi rafiki yangu mimi nakasirika, ujue watu kama nyumbu. Vipofu kina Bartimayo walikuwepo. Hajaponya vipofu wote. Jambo la muujiza sio la kupanga kila mtu aje atapokea muujiza wake. Yaani kila mtu upokee muujiza wako. Yaani hayo ni maisha kweli. Kila mtu aje apokee muujiza wako. Ni wakati wa kupokea muujiza wako, sio kweli. Mwisho utatengeneza sanaa. Na tukisema hivi, wanafikiri tunawataja watu. Sio, tunatoa elimu, tunatoa darasa sisi wanazuoni huyu. Wanazuoni kazi yetu kutoa darasa. Mkituuliza nyie vijana ambao sasa hizi mnachanganywa na imani zisizoeleweka na biashara biashara kwenye makanisa, sisi tunasema ukweli. Watu wamekasirika, hawajakasirika, tunarudi kwenye Biblia. Hatumlengi mtu. Tunarusha jiwe gizani, likikuangukia ndio muhusika. Ukilalamika, comedy, wale ambao hawatubu dhambi ndio comedy. Comedian wale wasiotubu dhambi. Wako makanisani wanakunywa pombe viongozi, au ndio comedian. Sisi tunahubiri injili ya kufurahisha watu wafurahi, wampende Mungu mwenye furaha, mwenye amani, anayewajali. Wampende Mungu ambaye anaweza kufanya miujiza, lakini hatupangi kwamba kila wakati ni wakati wa miujiza tu. Ibada yote ndio muujiza wako, leo ndio siku ya muujiza wako. No. Hapana.
Real.
Hapana, mwisho utafanya mazingaombwe ili ionekane muujiza upo. Hapa kitu kikubwa ni kumwamini Mungu anayetenda muujiza. Kama atataka kufanya atafanya, halazimishi. Ndio maana naimba vimbo vyao, usiache leo mwaka upite bila kutenda miujiza, wana vijimbo vyao. Usiache Bwana, akiacha unamfanyaje? Mungu shemeji yako. Mungu anaweza kuamua mwenyewe afanye au asifanye, usimlazimishe, huyo sio Mungu.
Tumeona sasa hivi kuna wachungaji wengi wanalipia promotion, kupromotiwa kwenye peji za gospel, umbea. Tunaona wachungaji wengi sasa hivi wengine wanaongeza rangi, wengine wanavaa mavazi ya maybe ya dini ya Kiislamu kwenye makanisa yao, ili mradi wazungumziwe. Biblia inataka hivyo, ujiongeze kwenye kuhubiria neno lake.
Tuhitaji kujiongeza. Ila kwenye mavazi wakati mwingine mtu anaweza kuamua kuvaa vazi lolote lile, mradi hakiuki kanuni ya mavazi. Kanuni ya mavazi ni kupendeza na kustiri mwili. Lakini kwenye kujiongeza rangi, kama mtoto wa kiume anajichubua awe mweupe, hii sasa shughuli nyingine huyu. Kuna chembe chembe za namna gani hapa, alafu watu wanaenda kwa huyo. Hao watu wanaenda na yeye yote, kuna tatizo lingine ujue. Kujiongeza rangi sio jambo la maana sana. Na hata kwa wanawake wakati mwingine, kwa mwanamume lengo la wanawake kujipamba ili wapendeze. Sasa wewe unajipamba mwanamume, unaongeza rangi upendwe nani? Wewe mwanamume tayari. Hiyo sasa ni hatua nyingine ujue. Na asomaye na afahamu. Huna haja mpaka mtu akuhubirie. Na watu ukisema ni wakali na wana matusi ujue. Dalili mojawapo ya ukengeufu utaona matusi mtu ukitoa elimu kama hivyo mnaniuliza. Mimi simtaji mtu, simsemi mtu, lakini nasema mwanamume kujichubua mkorogo. Sio sawa. Tena kiongozi wa kanisa sio sawa. Ila sasa watu wanaogopa kusema sababu hao wana matusi. Na baadaye wanasema we ni nani waseme watu? We ni nani? Sisi hatuwasemi watu, tunasema Biblia inasemaje. Na nyinyi vijana mnatuuliza maswali, hatuwezi kunyamaza. Nyaraka zote za Mtume Paulo zilitoa maonyo ya ukengeufu kwenye makanisa, nyaraka zote zile. Paulo hakunyamaza, aliandika nyaraka. Leo sisi hatuwezi kuandika, tunasema kama vile tunaandika. Waraka kwa Korinto, kanisa liliingia kwenye matatizo. Waraka kwa Tito, waraka kwa Timotheo, kwa Wafilipi, kwa Wagalatia zote. Tena anasema nyie Galatia, ni nani aliyewaroga msiokuwa na akili? Mlianza kwa roho, mnamaliza kwa mwili. Ukiona kuna vikorokoro vingi vinaingia kanisani, tunamaliza kwa mwili, sio ile hali ya kiroho. Wokovu wa zamani sisi ulishuhudia watu kwenda mbinguni, watu kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Leo nasikia mafundisho wanakataa, tuhitaji mcha Mungu hapa. Hapa tunahitaji mtu mwenye hela. Kweli haya ndio maisha ya kanisa kweli? Tunahitaji mtu mwenye hela. Hapa hatuhitaji mcha Mungu. Na watu wanashangilia. Na baadaye ukitoa elimu namna sio sawa wanatukana. Waache watukane, hatuachi. Atukane mtu mpaka achoke. Sababu dalili ya ukengeufu vile anavyofanya na anavyotukana ni dalili ya ukengeufu. Tayari amekengeuka ujue. Kama mtu huambiwi wewe, sisi tunatoa elimu afu unatukana, unakuwa na hasira.
madhabahuni. Hiyo ni hali mtu amekengeuka, na watu kama manyumbu wapo. Hawa watu si ni dhiki, si ni akili. Akili kuna changamoto ya afya ya akili pia kwenye dini. Akili zimevurugwa kabisa. Changamoto ya afya ya akili. Baadhi yetu sisi waumini wa dini yetu kuna changamoto kubwa ya afya ya akili. Mtu yule kabisa akajichubua, anakula mkorogo. Mtu yule anatukana matusi kabisa madhabahuni. Wakati mwingine anasema mpaka Mtume Paulo, wakati mwingine anafundisha mafundisho Mtume Paulo alikuwa sio lijali, ndio maana hakuoa. Mtume Paulo alikuwa hana nguvu za kiume. Watu wanasikiliza na wanashangilia, ujue. Sio kwa sababu ya dhiki, akili imevurugwa, akili ya nyumbu. Uelewa mdogo sana, na wanajilazimisha kujizima data. Sio kwamba uelewa mdogo, wanajilazimisha ujue. Na yote ile ni tamaa kwamba pengine niko hapa siku moja nitafanikiwa, mafanikio ya kubahatisha, ya kubeti. Hii ni hatari sana. Wapo pale wanaelewa wakati mwingine, lakini kwa sababu wanaamini inawezekana mimi siangalii mambo yake, huyu ana nguvu, anaweza akanifanikisha huyu. Na wanajitangaza matajiri, hela zao wenyewe wale. Utajiri unaotoa wapi? Mimi kama hapa mchungaji nitajiita tajiri kutoka wapi? Hela za wale wale waumini. Wale waumini niliowaminya, niliowapuna wale. Nikawapa matumaini ya kupokea magari na maisha bora. Siwapi matumaini ya kupokea sheri ya mafuta, petrol station. Hiyo haiwezekani, muujiza. Muujiza wa petrol station haupo rafiki yangu. Muujiza wa magari upo. Mimi kama mtu atafanya, ataamka mtu anaomba miujiza, aombe petrol station ya bure itokee. Mimi naenda kwenye hilo kanisa, petrol station itokee. Kwamba nimenunua gari langu, unaenda unajaza tu petrol station ya miujiza haipo. Sasa miujiza gani inaweza jambo moja isiweze lingine? Wanakutia moyo, unanunua gari bovu, mafuta yanakushinda, ndio unaongeza umaskini huyu. Na majaribu mengine unayatengeneza mwenyewe. Utapata gari mwaka huu, unapambana kulinunua gari bovu. Petrol station hamna. Spare part hamna. Ile spare hata ikiharibika hakuna muujiza wa maombi. Tunaombea tairi rudi nyingine. Ingie tairi hakuna. Gearbox irudi tena upya, gearbox rudi tena gearbox kwa upya. Walikuombea kupata gari, gearbox imeharibika, wakuombea irudi gearbox. Itengenezeke tena. Watengeneze. Mimi ngao yangu matejo alinibia, wangeniombea ngao irudi ya gari langu DCM. Kwa hiyo hapa wakati mwingine ni kutia moyo watu tu. Lakini hawa watumishi wanaotaka kiki, na hawa wanaojipiga mkorogo sio sawa. Wao watakasirika, sisi tutasema mpaka Yesu atakapo. Mtu mmoja alisema, watu wanaosema watu angalia walivyo maskini. Kwani sasa umaskini nini? Umaskini ni sio kukosa hela, umaskini kuwa na afya mbaya. Afya yenyewe ni utajiri ujue. Unaweza kuwa na hela na afya yako ikawa mbaya. Hela unazo lakini huli chumvi, huli sukari, hunywi soda, hiyo tayari ni umaskini ujue. Vitu vizuri vipi huli? Utajiri wa kwanza ni afya. Naandika kwenye waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Anaandika kwenye Yeremia 33 mstari wa 6, nami nitakuponya, nitakupa afya. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu anafikiria utajiri ni ile kuwa na magari mabovu mabovu, si watu wamekufadhili, kutengeneza kuuzauza vitu madhabahuni upate hela ndio utajiri. Wanaosema watu watabaki hivyo hivyo. Kwani sasa mimi nakula kwako? Tangu kuzaliwa umri huu umenilisha wewe kwenye kidhehebu chako? Umri huu mimi nina familia na maisha yanasonga mbele. Sisi tutasema wanauza mafuta, serikali ichukue kodi. Wamehamisha maduka kwenye madhabahu. Wamejificha, wanauza maji kwa wingi, serikali ichukue kodi. Wamehamisha magenge kwenye madhabahu. Mnawabana serikali ya watu wa kawaida tu.
Wengine mpaka makokoto mawe.
Mawe, kila kitu anachouza, piga kodi yao. Wamehamisha madhabahu, wamehamisha kwenye madhabahu. Kama vile wamachinga wanavyotoa vitu kwenye maduka wanauzia nje, wakati mwingine watu wanalalamika kuna kukwepa kodi, watu wengine hawa nao pia wanakwepa kodi. Wameondoa maduka, wamerudi kwenye madhabahu. Piga kodi yao. Serikali chukua kodi. Walipe kodi. Mtu anakuta lori limejaa maji, mnamwachaje? Mnanikamata mimi hapa kwenye kioski nauza soda mbili tatu, mnatoza kodi, yule mmemwacha. Hapa hatuko kwenye wivu, tunasema ukweli. Madhabahu imerudishwa maduka, magenge yamehamia madhabahuni, keki zinauzwa madhabahuni. Wakati wengine wanatengeneza keki wamekata leseni, wanahangaika, lakini watu hawa wanauza bure tu. Haiwezekani. Hii serikali ichukue kodi kila eneo. Nchi zilizoendelea kanisa linasajiliwa kama taasisi ya biashara, haisajiliwi kama huduma. Sasa sisi huku kila mtu akiamka asubuhi, oh haleluya, glory to God, ana kanisa.
Makelele matupu, oh, haleluya, glory to God. Ndio hao sasa mafundisho yanakuwa hayaeleweki.
Nganya.
Yaani wananichanganya sana, ndio maana mimi nasema sinyamazi. Watatukana na wanavyotukana, watalalamika na walalamiki, waniambie utakuwa maskini, potelea mbali.
Wenyewe.
Nimekuja bila kitu, nitarudi bila kitu. Ndio maana watu wa imani nyingine wale wanakukamua usiondoke na chipsi zao. Umekuja bila kitu, utaondoka bila kitu. Paulo anaandika kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 13. Anaandika vizuri sana. Kuna baraka mbaya sana uliona chini ya jua. Mali aziweka mwenye kwa kujinyima, mali hupotea kwa bahati mbaya. Na ikiwa amezaa mwana mna kitu mikononi mwake. Alivyotoka tumboni mwa mamaye tupu tupu, atarudi hivyo hivyo kama alivyotoka, wala asichume kitu kwa kazi yake. Itamsaidia nini mtu aupate ulimwengu wote, nafsi yake itupwe jehanamu? Inamsaidia nini? Utapeli tapeli watu hapa uwe tajiri, alafu inakusaidia nini kama unaenda jehanamu? Unauona kabisa huu ni utapeli huu. Ni utapeli tapeli tu, alafu unajifanya nitakuwa tajiri. Kuwa tajiri, lakini mwisho wa maisha haya matatizo makubwa. Kwa hiyo sisi tuache, sisi tunaozungumza, kama mtu anasema watakuwa maskini, sijui watu watamkubali lakini hawatampenda. Sasa kuna mtu anayependwa na watu wote duniani yuko wapi? Hamna. Hata wanaowashangilia utasema kuna fulani mhubiri fulani hasemi watu. Atasemaje watu, atatoaje elimu na yeye anafanya hayo hayo? Yaani wale wanaofanya hayo hayo atasemaje? Anauzia watu vitu, anawatapeli tapeli, atasemaje?
Sema.
Hawezi kusema. Sasa mbona kuna wahubiri hapa watumishi wawili tu hawasemi lolote, wanaendelea. Atasemaje? Naye anajua hii nachofanya sio sawa. Ukiwa mwizi usemi. Mahali wakitangaza habari ya mwizi wanasema simulizi za mwizi, wewe usemi. Unajua mimi mmoja wapo moyoni, unajua Biblia inaandika roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Rumi sura ya 8 mstari wa 16. Ndani kuna kushuhudia na mimi nafanya sio sawa, utasema wewe? Husemi. Utanyamaza kimya na watu wanaonekana kama wana hekima. Sio hekima, wanafanya sio sawa, hawana amani, hawana ujasiri wa kusema. Ukifanya sio sawa, ndugu mtangazaji, huna ujasiri wa kusema. Utasemaje wakati unafanya mambo hayo hayo? Wao wanawasifu watumishi wawili tu, wa hawasemi hiyo. No. Haya madhabahu yaliyofanywa maduka na magenge, kodi. Serikali kodi, TRA kodi. Watu wanatajirika huyo. Kuna madhabahu, biashara madhabahu. Na wanasema sasa hivi neno sio ili Biblia. Neno ni yale wanaosema wao. Yaani ndio mambo ya hovyo kabisa. Biblia ni andiko. Kwa hiyo wakati mwingine hawasomi neno. Akisimama tu anasema nimeonyeshwa hapa kuna mtu ana madeni, namuombea apate hela ya kulipa deni. Dawa ya deni kulipa hapa. Kuna maombi ya kupata hela za bure ulipe deni. Ni kulipa. Fanya kazi ulipe. Eti yale ndo anasema maneno. Huku Biblia mbona haijaandika hayo ya kulipa deni kwa maombi? Wewe unatengeneza maneno ya kwako tu. Neno hili logos lililoandikwa ndio mwongozo wetu. Mwongozo wa Kristo ni Biblia. Na mimi mara nyingi narudi kwa Biblia. Biblia inasemaje? Sio mtu aliamka, kila mmoja atasema yake duniani. Biblia inasemaje?
Mwatoa baraka feki kwa watu muwaibie, hamhubiri kwa haki. Shindani muwachunie, ibada hazifanyiki, teso musizigusie. Fanyeni kazi ya Mungu mukihubiri kwa kweli, gerezani mutaingia, kihubiri utapeliwe, nyumbani mtabakia, hapo jua mumefeli, nalo hili zingatia. Nimefundisha kirefu, kwa hapa ninaishia, watasoma waongofu na wengi watajutia, watasoma maelfu, wengi watapuuzia. Jamani, fanyeni kazi ya Mungu bila kuweka mbele vipaumbele vyenu. Fanyeni, fanyeni, musikate tamaa. Hey.
Acheni hekima feki, sioteshe tu vitambi, huku hamuambiliki. Wekeni sana makambi, muhubiri kwa haki, fanyeni kazi ya Mungu. Wateteni wanyonge, wafungwa kwa uonevu, mbele pamoja musonge, kuadhibu waovu na watu wasijinyonge, kuteswa na wapotovu. Fanyeni kazi ya Mungu kwa haki. Ah. Hey, yeah. Na haki kipaumbele, kula kula musipende, sadaka zisiwe mbele. Jamani, jamani, chonde, kuleni tu matembele, kichoka muzile kunde, fanyeni kazi ya Mungu. Hayo makanisa yenu yamejaza na wazinzi, munajali tu wa kwenu. Ah. Washida hamuwatunzi, mwazijali nyumba zenu, sio tena wanafunzi. Ah, fanyeni kazi ya Mungu. Fanyeni, musikate tamaa, musikate tamaa. Jamani, pambana, jitahidi hivyo hivyo, kwa vyovyote vile. Ona mtu wa Mungu kapata magumu sasa, kuhubiri ndiyo kule kweli anateswa hasa, si munavyofanya vile, hamukemei siasa. Munasema fanyeni kazi ya Mungu, achaneni na mafyeti na makola ya mchongo, guseni eneo nyeti. Katu musipewe hongo, sio vya kupetipeti, mahubiri ya uongo. Ai, fanyeni kazi ya Mungu, wahimizeni maombi, wayaombe peke yao. Ninafundisha sigombi, wakapambane kivyao, wasiseme hatuombi uko kanisani kwao. Jamani, nasema fanyeni kazi ya Mungu, fanya sana, usijali maisha yako, angalia masilahi ya Mungu, maana utaishi milele. Jitengeneze mazingira. Oi.